Habari za mchana, ndugu waandishi, na washukuru kwanza kwa kufika kwa wakati, na kama ilivyo ada tumekuwa na utaratibu wa kuzungumza na waandishi hasa mara baada ya uwasilishaji wa bajeti za wizara kwenye utekelezaji wa majukumu yetu ya kisekta, na kama ilivyoelezwa, mimi ni msemaji wa sekta ya nishati. Jana tarehe 1 Juni mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipokea na kuanza kujadili hotuba ya bajeti Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ambayo itajadiliwa kwa siku mbili, kwa maana ya jana na leo, ambapo mjadala unaendelea japo ulisitishwa muda mfupi uliopita. Hapa niliambiwa umesitishwa kwa sababu wa mawaziri walikuwa hawajafika. Lakini wote tunafahamu kuwa bajeti ni nyenzo muhimu na kuu katika kugharamia utoaji wa huduma ya nishati na kuleta uhakika wa utekelezaji wa miradi, programu na mikakati ya sekta zote nchini. Kutokana na umuhimu wake, bajeti ya sekta ya nishati imekuwa ni miongoni mwa bajeti zinazofuatiliwa kwa umakini na wananchi, wadau wa maendeleo ndani na nje ya nchi. Aidha, wananchi pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu vipaumbele vya bajeti. Tukitambua umuhimu huu, ACT Wazalendo kupitia kwangu kwa maana ya msemaji wa kisekta, tumefanya uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na kupitia mwenendo wa utekelezaji wa hizi budget kwa bajeti za miaka ya nyuma. Na hivyo katika hotuba hii uchambuzi wetu utahusisha maeneo 9 kuhusu bajeti ya nishati kwa mwaka huu na mapendekezo kuhusu maeneo ya vipaumbele ambayo tunaona yanafaa kuwa sehemu ya mipango na utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha unaofuata. Ndugu waandishi wa habari, zifuatazo ni hoja zetu au maeneo yetu 9 yanayojadili mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwenye wizara hii kwa mwaka wa 2022/2023. Eneo la kwanza ni ufinyu wa bajeti na ucheleweshaji wa utekelezaji wa mradi. Utekelezaji wa bajeti mwaka 2020/2021, wizara ilipanga kutumia shilingi trilioni 2.19, lakini ilipata shilingi trilioni 1.35 sawa na asilimia 61.5 ya bajeti yote, ambapo kipaumbele ilikuwa ni uzalishaji wa umeme wa megawatts 4159 katika miradi ya Julius Nyerere ambapo alitarajia kuzalisha megawatts 2115, mradi wa umeme wa Rusumo megawatts 80, Kinyerezi 1 extension megawatts 185, Ruhuji megawatts 358, Rumakali megawatts 222, Malagarasi megawatts 49.5, umeme wa jua kwa maana ya nishati jadidifu, umeme wa jua megawatts 150, umeme wa upepo megawatts 200, joto ardhi megawatts 200 na makaa ya mawe megawatts 600. Bajeti ya mwaka 2021/22 ambayo ndio inakamilika sasa, wizara iliendelea na vipaumbele vile vile na ikaachana na mradi wa uzalishaji wa umeme kwa makaa ya mawe, kwa maana ya ule umeme wa makaa ya mawe ya Mchuchuma megawatts 600, na wakauweka kuwa ni mradi ambao wanaacha kwa sekta binafsi, na hivyo wakabaki na miradi mingine, na pia waliendelea na miradi ya njia za kusafirisha umeme kama ilivyokuwa kwa mwaka 2020 na 2021. Ukiangalia miradi ya kipaumbele, lakini ukaangalia pia gharama halisi za miradi yenyewe na kiasi cha fedha ambacho wizara ilikuwa imetenga kwenye hiyo miradi, lakini pia na muda ambao wizara ulikadiria kwamba miradi hii ingekamilika, ni mambo ambayo hayana uhusiano kabisa. Tumejaribu kuainisha miradi hii yote, miradi 10. Katika miradi hii 10 tunao mradi kwa mfano wa Mwalimu Julius Nyerere ambao unategemea kuzalisha megawatts 2115 unaogharimu fedha karibu shilingi trilioni 6.5 mpaka kufikia mwaka bajeti ya 2021 2020/21 tayari mradi huu ulikuwa umeingiziwa fedha karibu shilingi trilioni 2.495.
Lakini kwenye bajeti inayokwisha sasa ulitengewa shilingi trilioni 1.4. Wakati ukizijumlisha hizi unapata karibu shilingi trilioni 3.9. Sasa mradi huu una gharama ya shilingi trilioni 6.5 kama tulivyoainisha. Lakini mpaka bajeti ya mwaka jana waziri anawasilisha alisema ikifikia Juni mwaka huu 2022 mradi ungekuwa umekamilika. Sasa mwenendo huu unaouona kiasi ambacho fedha zinazotakiwa kukamilisha mradi, lakini fedha ambazo zimeshatumika kwenye mradi husika na fedha ambazo zimetengwa kwenye bajeti na muda ambao waziri anatuainishia kwamba mradi utakamilika havioani, kwa sababu bado kabla fedha hazijaisha, yani fedha zilizotengwa ni kidogo kuliko fedha zinazohitajika, na bado waziri anasema mradi ungeweza kukamilika. Na hii inaonekana kwenye miradi yote 10 ambayo nimeainisha hapa: mradi wa Ruhuji, ule mradi wa Rumakali, mradi wa Rusumo, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia wa Kinyerezi, Kinyerezi 1 extension, lakini mradi ule wa Malagarasi, mradi wa Kakono, nao mradi wa kuzalisha mega kwa kutumia gesi asilia Mtwara megawatts 300, lakini pia mradi wa kutumia gesi asilia Somanga Fungu megawatts 185. Miradi hii yote kiasi cha fedha ambacho kimetengewa hiyo miradi kwenye budget na muda ambao umeainishwa kwenye bajeti za waziri kwa miaka mitatu kuanzia bajeti ya 2019, 2020, 2020 21, lakini pia 2021 22, vilikuwa ni vitu ambavyo havina uhusiano. Uiangalia miradi hii yote utaona wizara ilipanga katika kipindi cha kuanzia mwaka 2019 mpaka 2025, wizara ilipanga kutumia karibu trilioni 14 kwa ajili ya kufanya miradi ambayo ingetufanya tuzalishe umeme megawatts 4026.5 za umeme. Lakini mpaka kufikia bajeti ya 2020-21 wizara ilishatumia trilioni 2.8 kwenye mradi tulioainisha na trilioni 3.8, na ukichanganya na bajeti na fedha zilizotengwa kwenye miradi kwa mwaka kwa bajeti inayokwisha ingekuwa ni jumla ya fedha trilioni 4.4 zilizotengwa kwa ajili ya kukamilisha hii miradi ambayo ukiitazama ilikuwa inaakisi kuwa mpaka kufikia mwaka huu wa 2022 tuwe tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawatts 4000 za umeme. Hii maana yake ni kuwa hata kama wizara ingekuwa imepata fedha zake zote ambazo zimetengwa, kwa sababu uzoefu wanapata asilimia 65, mwaka huu kumeimprove wamepata asilimia 76 ya budget. Lakini kama wizara ingepata fedha zote zilizotenga ingepata trilioni 4.4 kati ya trilioni 13.9, karibu trilioni 14 ambazo zinahitajika ili kukamilisha hii miradi. Na kwa hiyo ingebakiwa na karibu trilioni 9.5 ambazo zingehitajika ili kukamilisha hii miradi, pamoja na kuwa muda uliokisiwa miradi hii kwisha kuwa imepita. Sisi tumetathmini mwenendo huu wa utekelezaji wa bajeti na kubaini yafuatayo. Moja, wizara imeshindwa kutekeleza vipaumbele kwa kuzingatia nguvu ya kifedha iliyopo na hitaji la nishati kwa taifa. Fedha zilizotumika trilioni 4.4 zingeelekezwa kwenye miradi michache inayoendana na gharama kama vile Kinyerezi Extension 1, Kikonge, mradi wa gesi asilia Mtwara, mradi wa gesi asilia Somanga Fungu na mradi wa uzalishaji wa umeme wa Malagarasi kule Kigoma. Hivi sasa kwa fedha hizi ambazo zimeshatumika tungekuwa tumeshazalisha megawatts 1164.5, ambapo ukiongeza na umeme tunaozalisha hivi sasa nchini wa megawatts 1605 tungeweza kuwa na jumla ya megawatts 2770.36 na kufanya taifa lijitosheleze kwa umeme, kwa maana ya kwa kuzingatia mahitaji ya umeme yaliyoko sasa. Jambo la pili ambalo tunaliona baada ya kupitia mwenendo huu wa utekelezaji na kuweka vipaumbele kwenye bajeti ya nishati ni kuwa mipango ya hovyo ya kibajeti imepelekea miradi ya umeme kutokamilika kwa wakati na hivyo kuibebesha taifa gharama kubwa ya ucheleweshaji wa fedha za miradi kwa wakati na kushindwa kuihudumia miradi hiyo. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021 inaonyesha kuwa wizara imeshindwa kufikia lengo la ujenzi wa njia za kusafirisha umeme kwa asilimia 75 kati ya njia kilomita 4095 ambazo zilikuwa zimepangwa na wizara kuwa zingeweza kutekelezwa. Kwa asilimia 75 ya makadirio haya ya wizara yalishindwa kufikiwa.
Lakini pia wizara ilikuwa imeshindwa mpaka kufikia 2021 kuzalisha umeme megawatts 3428 kama mpango wake ulivyo. Lakini wakati huo huo mkandarasi wa mradi wa umeme wa JK Nyerere anaidai wizara bilioni 8.53 kwa sababu TANESCO imeshindwa kupeleka umeme kwa mujibu wa makubaliano. Yaani kumekuwa na kukatika umeme mara kwa mara, na kwa mujibu wa mkataba ule umeme ukiwa unakatika tofauti na makubaliano nayo, ile hasara ambayo anapata contractor wa ule mradi pale, Arab contractor, atakuwa mpaka sasa anaidai mpaka ukaguzi wa mdhibiti ya tarehe 21 Machi, ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka 2021, tulikuwa tunadaiwa tayari shilingi bilioni 8.53 kwa sababu ya kushindwa kuhudumia ule mradi ambao na wenyewe wakati wa utekelezaji wake unahitaji umeme. Hali hii inayoonekana katika miradi ya kuzalisha umeme ndio pia inayoonekana katika miradi ya kusafirisha na kusambaza umeme. Kwa mfano, katika bajeti ya mwaka 2021/22, katika mradi wa kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolti 400 wa Rufiji Chalinze hadi Dodoma ambao unagharimu dola za fedha bilioni 453.18 ulitengewa shilingi bilioni 180. Lakini waziri akawa anasema pia kwamba pamoja na kutengewa bilioni 180, mradi huo ungekwisha Juni 2022. Kwa maana mradi ungekuwa umekamilika, na mradi huu ulikuwa ni reflection ya kukamilika mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere kule Rufiji. Kwa hiyo ilitegemewa utakuwa umekamilika na tutakuwa tuna uwezo wa kusafirisha umeme na kuuingiza kwenye gridi ya taifa kiasi ambacho ungeweza kutumika katika nchi. Ukiangalia hiki ambacho kinafanyika kwenye Wizara ya Nishati, unakuja kugundua kwamba kila mpango hapa unadhihirika kuwa ni zao la kutojali uhalisia wa matokeo. Kumekuwa na mpango wa kuzalisha umeme, lakini kiasi cha fedha na nguvu ya fedha tuliyokuwa nayo haiakisi. Na mnakumbuka pia kwamba wizara hii inayo historia kutokana kwa miradi hii kuingizia taifa hasara kubwa sana. Moja kati ya hasara tutazieleza kwenye wasilisho letu hili. Lakini eneo la pili ni utendaji mbovu wa shirika la umeme TANESCO unaoligharimu taifa letu. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limebeba jukumu la kuzalisha, kusambaza na kuuza umeme. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amebaini upungufu wa wafanyakazi 2419 katika shirika. Upungufu huu unadhoofisha utendaji wa shirika hadi kupelekea kuchelewa kwa umeme, kuchelewa kwa wateja kuunganishiwa na umeme kati ya siku 7 mpaka siku 481. Hali hii imeligeuza shirika kuwa genge la wala rushwa kwa wateja hasa wanaopaswa kuhudumiwa na TANESCO. Imekuwa ni jambo la kawaida TANESCO kuwa na mazingira ya rushwa pale ambapo unataka kuhudumiwa, kuunganishiwa umeme. Na kwa nini iko hivi? Kwa sababu mahitaji yamekuwa ni makubwa kuliko uwezo wa TANESCO kuwahudumia wananchi. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wakati anaonesha tuna upungufu huu, yani shirika linahudumia kuanzia wateja wanachelewa kwa siku 7 mpaka siku 481. Mkataba wa huduma kwa wateja wa TANESCO unaonesha tangu siku mteja anapolipia, siku ambayo mteja atakuwa amelipia umeme baada ya kupewa control number inayomwezesha kulipia ili aunganishiwe huduma ya umeme, anatakiwa aunganishiwe umeme ndani ya siku 14. Na ikiwa ndani ya siku 14 itakuwa hajaunganishiwa, kila siku inayozidi TANESCO inapaswa kumlipa huyo mtu asilimia 0.66, 0.066 ya fedha alizoweka kwa ajili ya kuunganishiwa na umeme. Maana yake ni nini? Ni kwamba kama tu Watanzania wangekuwa wanaweza kuunganisha madai yao haya, TANESCO leo ingekuwa inadaiwa mabilioni ya shilingi kwa sababu ya kushindwa kuwaunganishia wateja wao ambao tayari wameshalipa umeme. Na hii hali iko TANESCO nchi nzima. Kigamboni hapa Dar es Salaam inaongoza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Nyamagana, Mwanza na yenyewe ina shida hii kwa kiwango kikubwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.